I've been pranked.
So guys,
Tulijipataje hapa? Nadhani vitu viwili. Kwanza ni kumwamini Kichuna kupita kiasi, kufikiria hawezi kunifanyia vimbwanga, vituko, vioja na viroja. Pili ni kumiss. Ule wakati nilikuwa nimemiss sana,
he was actually texting me ako aki dia rudi, oh sijui, my fans wanakumiss on the screens, the screens feel dull without you, oh we miss you. And I'm like, dude, I'm on my leave. No, you want me to cancel my leave?
nikaanza kumiss kiukweli. Sasa nikawa tu mimi naingia mtandaoni na post vitu pale, nasema mara naona amerusha ka video, sijui ako na kina emoji, sijui anaimba nini. Nashindwa huu binti vipi huyu.
So Lofty doesn't know Mwaka is in the country. Mwaka was in Ghana.
Since Lofty hajui niko Kenya,
And then Mwaka has blocked him, so Lofty cannot reach. Cannot reach Mwaka.
so nimeblock Lofty, he can't call me, he can only reach me on WhatsApp. So that's the reason why he knows I'm not around.
Fire, fire, eh, the ni moto. Fire, fire, eh, the ni moto. Fire, fire, eh, the ni moto. Fire, fire, eh, the ni moto.
So guys, nimekuwa Ghana. I was on leave. I went to Ghana. I had a media tour to do in Ghana. And Lofty, for some reasons, amekuwa aki-rant on social media. Anasema, oh, pacha wangu, rudi. I don't know if you guys saw this post where he said, ati, sijui, he saw me in Nigeria, he saw me in the US. Yes, I've been doing like an all-round tour. But now, I don't know why he's been complaining, but he kept telling me that, oh, I miss you. So the other day he was actually texting me, ako, aki dia rudi, oh, sijui, my fans wanakumiss on the screens, the screens feel dull without you, oh, we miss you. And I'm like, dude, I'm on my leave. No, you want me to cancel my leave? That aside. So guys, this is the prank. Lofty hajui kama nimerudi Kenya. Because according to him, he thinks I'll be coming 2 days to me resuming to work. But I'm actually in Kenya. Okay, so I came the other day, and so I want to prank Lofty. And so this is the prank. Umsemi najua anapenda pesa. Hata mimi napenda pesa. And we are in a season where I think kila mtu in Kenya is just broke. So I called my guy.
We want to plan the most perfect, simple prank to the one and only Lofty Matambo.
Really? Earring? Hautaki nikislay? I think pranking Lofty is very easy because this guy is very close to me. So I called St. P and I told St. P, St. P, this is the idea that I have.
Just a simple thing. Yoniaje, there are people who actually want to call you to host an event with you and Mwaka.
Si Ijumaa nilikuwa nimepigiwa simu na St P sana, akinitafuta akiniambia kuna biashara, kuna watu wamekuja kutoka Middle East,
Sasa the lady is gonna call you. Anaitwa Catherine. We tu utaongea tu naye. Ah, my credit snap is gonna call.
mambo mengi kweli. Sasa aliponifuata na hili nikajua ni ile akili ya uwekezaji ile.
Aya, sasa huyo mama Odem anaitwa Catherine. So yeye atakucall. I think the event should happen either in 2 or 3 weeks. I'm not sure. So we tu ongea na yeye, I think atakuuliza. I think the next thing that you will need, you will need to prepare, quote kama vile tulikuwa tumepanga, your profile. What else? What else?
Sasa tulikuwa tumeongea mambo mengi ya uwekezaji Kilifi. St P alikuwa ameniambia akona shamba karibu la ekari 30 ambalo wanataka tuende sijui tukajenge nini huko Marafa huko karibu na Hell's Kitchen. Mambo mengi kweli. Sasa aliponifuata na hili nikajua ni ile akili ya uwekezaji ile. Kuna kaka yetu pia anaitwa Mjomba kule Pingilikani, anajenga pia kule, ana shamba kubwa sana kule Ngamani, anakatakata, anauzia vijana ambao wanawekeza kutoka nje. Tumemtembelea sana na tuko na miradi naye tunafanya. Kwa hivyo nikajua tu ni extension ya ile miradi ambayo tunaifanya wapi Pwani.
That is my profile, my short bio.
Yeah, bio, yes.
Yes, because basically nitaka kujua kuna details za kazi. Nafikiri pale asubuhi ilinipita kidogo ukinielezea. Yes.
So sasa tumesema iko on Saturday because I know Saturday he's not as busy. But then when St. P called Lofty, Lofty says that he's traveling to Kajiado, but he's gonna make it.
Yes.
It's a new company that you understand how real estate, especially in Africa, is, yeah? And specifically Kenya, how real estate is really, really huge. A lot of international companies, they're actually coming to Kenya. So it's basically kind of like a smaller version of that, but ni vile wanaanza, they're just starting. More or less like a launch, a very small, yani ni kitu compact tu, yani not a lot of people are going to be there. So between 2 and 3 you can actually come, you come prepared. I'm not sure about the budget. Wewe utajipanga. Nimewambia the budget ranges between 200 to 50.
Lofty ache pesa. Lofty awache pesa.
Alafu hela yenyewe ilikuwa si chini ya 200,000, na anasema ni kitu kidogo cha kama chini ya saa moja. Sema hapa sasa ndo hapa sasa Mungu ameshuka na malaika zake. Laiti ningalijua.
Hey, hey.
So that is the hosting of the event, right?
Just hosting the event. Yeah.
Walitaka the duo, mimi na Kichuna, sio?
Mazel, yani hiyo ndio me personally I sold it like that. I always sell you and her as a duo.
Yes.
So we utaongea naye hata usio, yani ni ile tu yeye atakucall tu kujiintroduce, and then now I think mambo mengi zaidi tutaongea kesho.
Lovely.
Yeah.
Sawa kaka, nitajaribu manake nitakuwa Kajiado, nitajaribu nitoke mapema hata ni kama earlier than that, ikiwezekana saa 7, 7:30 nimerudi town ndo nipumzike kingoja mkutano.
Sawa bro.
Asante kaka.
Sasa hiyo siku ilipofika Jumamosi ilikuwa tayari nishapanga, lakini kawa niko na shughuli Kajiado. Rafiki yangu pia alikuwa anazindua michezo katika shule fulani, akanialika, nikasema acha nikimbie nitoke mbio nije. Lakini nilipofika kule mambo hayakuwa sawa, shughuli ikachelewa kidogo. Nikamwambia Saint basi tuiahirishe, badala ya mchana kuja kukuona tuifanye usiku. Kwa hivyo mimi akili yote ilikuwa kwenye biashara, maanake moja, nadhani hii ilikuwa prank ya pili nimefanyiwa na Kichuna, lakini kwa wakati singemshuku. Alafu kaka Saint hajawahi nidanganya,
Asante kaka.
Kaka, tutaonana kesho.
Baraka.
Ah, baraka pia.
hajawahi nifanyia mzaha. Kwa hivyo yani nilikuwa hakuwa kwenye kitabu kile cha jehanamu. Alikuwa kwenye kitabu cha uzima. Yohana akasema nikapelekwa katika kisiwa cha Patimo, nikafunguliwa, nikaonyeshwa kitabu cha sasa kaka hakuwa kwa kile kitabu cha giza. Sikudhani kabisa anaweza nidanganya. Alafu Kichuna najua ako Ghana. Sasa hata singewaza kwamba, kwa hivyo mimi niliamka nikajua ni biashara.
Hello.
Eh,
Huku tayari tuko sawa.
ameingia box.
Ameingia box kubwa tena na mazee, yani hata sikuamini bana.
Asemaje?
Yani mpaka najilaumu maskini ameingiana ndani kabisa. But I told you this prank will work, right?
Lofty ananichu. Hey, wacha nikwambie. Nilijua, you know, everybody is broke sahi. So mtu akisikia deal yoyote.
Yeah, nimemwambia the budget is 200,000 to 250,000.
Na nilikuwa najua hiyo biashara nikiipata, pacha wangu nampokea pale uwanja wa ndege Jomo Kenyatta na msafara hivi wa Range Rover, alafu nimpeleke moja kwa moja hadi hoteli fulani huwa namfanyia mzaa inaitwa Beirut. Beirut iko hapo Banda Street. Mara ya kwanza kumwambia nakupeleka Beirut alifikiria ni mbali, nikamtoa Nation Center miguu 50 ashafika Beirut. Sasa nilijua nitamregesha Beirut, lakini kumbe hakukuwa na biashara bana.
Yes, so I'm sure Lofty right now is just thinking,
Sasa hatalala maskini Lofty. Lofty hatalala. Unajua he's such a perfectionist yani. So lazima tufike mapema. Lofty should not get before us.
So guys, as we are talking, Lofty is in Kajiado. I am just crossing fingers that he's coming back to Nairobi.
Okay. The eagle is in the nests. So let me call my niece. She's called Kate. She's amazing.
Actually, schooled with Kate, like we were deskies in primary. Yeah, so Kate has an accent, you know, so she's going to call Lofty.
Hello?
Hey, sasa?
Yes.
You're well?
Yes, I am.
Okay. So si ni vile tumeongea?
Okay, I can proceed with the call.
Yeah, you can proceed with the call.
All right, so I'll do so in the next 5-10 minutes.
Any clarification labda?
Mm-mm. So ni green build.
Yeah, Green Builds. And we are a small scale international company, real estate company that is based in Europe and Middle East.
And then mm-hmm.
Yeah. Aya, bye bye. Love you. Bye.
I love you too, bye.
Okay.
Ukisikiza simu zangu niko very professional and official kwa hizo simu, sauti yangu namwambia tu sawa, kwa hivyo nitakuja na bio yangu, nitakuja na documents za kampuni na proposal, quotation.
Done. So tomorrow, let's see how Kate is gonna sort it out in advance. In advance. Lofty maze kakangu, utanisamehe kwa sasa. We'll blame Mwaka. Everything is actually going according to plan. Hey.
So, hey, hii kitu imebackfire because that guy has been on a call for the past 1 hour, so I don't know.
Oh, that's a bummer. But plans are still on the way. I hope I'm gonna make Mwaka proud, and also still praying that Lofty might forgive me, you know. Yeah. But so far, so good. I can't wait for tomorrow. You know, I can't wait to see the look on Lofty's face.
Wambaye ndiye siye, omdhaniaye ndiye siye.